Hivi unajua naweza nikaitumia simu yangu kwenye MacBook yangu, yani kitu kinachofanyika kwenye simu yangu nikakitumia kwenye MacBook bila shida yoyote. Yani hii simu yangu nikatupa ikakaa pembeni, nikatumia MacBook yenyewe bila simu. Namna ya connect iPhone na MacBook yako, utaenda kwenye application zako zote pale, then moja kwa moja mzawa utaenda kusearch iPhone mirroring. iPhone mirroring hii hapa inakuja, utaifungua. Ukishaifungua watakwambia iPhone mirroring is Touch ID, utahapa maana yake ndaweka ID ya MacBook yangu moja kwa moja itaniambia nizime simu yangu, kwa sababu simu yangu ina iCloud ya kwenye simu yangu na iCloud ambayo ipo kwenye MacBook yangu ni same. Kwa hiyo isha detect moja kwa moja. Kwa hiyo nikishazima hii tu pap, naweza nikaiconnect hii hapa PC yangu kama unavyoona jamani, connecting to 16 hiyo tayari. Yaani hiyo tayari hapa ishaondoka. Kama unavyoona naendelea kufanya matumizi safi kabisa bila mashaka yoyote. Ili setting hii iweze kufanya kazi kwenye simu yako na MacBook yako, hakikisha vitu hivi viwili vina iCloud sawa. Yaani iCloud iliyopo kwenye iPhone iwe ndo iCloud hiyo hiyo ambayo ipo kwenye MacBook yako. Jamani, Apple wamenyooka sana. So guys, for tech news like this, hakikisha tu umefollow page hii ili uendelee kupata maneno kuntu, vitu kuntu kutoka kwetu. Thank you na nimemaliza.